Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Leo ni tarehe 13 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu kamili ambazo tumekuandalia. Kama kawaida, taarifa zetu tunazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kulingana na makundi yanayomiliki silaha yanayoendelea kupigana na jeshi la taifa FARDC Wazalendo. Kundi la AFC bar M23 Twirwaneho limeweza kutangaza kuwa kama serikali ama jeshi la taifa linaendelea kulingana na vile jeshi la taifa linaendelea kujipanga na kujihami, hiyo sasa itasababisha kundi hili limesema ya kwamba litaweza kuwasongesha na kuwafukuza na kuwaweka mbali jeshi la taifa FARDC. Hayo ndiyo yameweza kutangazwa na msemaji wa kijeshi wa M23 Kanali Willy Ngoma, asema kwamba muda umefika ili waweze kusongesha mbali jeshi la FARDC. Haya ameyatangaza wakiwa kwenye mkutano ambao wameufanya pamoja ili waweze kusongesha jeshi la taifa ndiposa waweze kulinda usalama wa raia kama vile yeye mwenyewe anavyodai. Anadai hayo upande mwingine ambapo jeshi ama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inawashitumu kuwa wao ndio wanasababisha usalama mdogo katika maeneo ambayo walioyadhibiti. Hata raia wenyewe huwa wanawashitumu kuwa wao ndio chanzo cha maafa na usalama mdogo unaoendelea hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Upande mwingine ni habari zinazosema ya kwamba kunaandaliwa mauaji ama kushambulia vijiji vya kabila la Wanyamulenge wanaoitwa Wanyarwanda.
Mjambo wa ndugu wa Kongomani, ni ambassadeur de la paix Asambwa Huseni. Leo ni tarehe 12 za mwezi wa 8. Ninakuja mbele yenu ndugu zangu watukufu wa Kongomani wote, ni conseil, shauri tu, bado tunaendelea na kuwaonya watu. Nilipata taarifa ya kwamba kuna makundi ya wazalendo imejiunga pamoja ya Wabembe na Wafulero kwamba wanataka kushambulia mavijiji za Wanyamulenge, waunguze na manyumba, wafanye maafa ili wafukuze Wanyamulenge waende Rwanda. Ndio jinsi nimesikia hiyo taarifa, na ni ya kweli na ina uhakika wa kutosha. Wameandaa vile vikao, lakini wamoja walikataa. Lakini shauri kama mbalozi wa amani, ambassadeur de la paix Asambwa Hussein, ninasema hivi, ndugu zangu Wabembe na Wafulero, fanyeni angaisho juu ya conflit communautaire. Surtout ninajiadresse kukabila yangu propre Babembe, ndugu zangu, tusidanganyane. Asambwa Hussein sitakaa kimya, nitaendelea kusema mpaka wakati mutakomprendre na retard, lakini mimi nitaendelea tu kusema. Ninawaambia hivi, territoire de Fizi hai appartenir kwa ethnie moja tu ya Babembe, hapana. Territoire de Fizi ina appartenir ku quatre ethnie. Territoire de Fizi iko Babembe, Babwari, Bazoba na Banyamulenge. Bafuliru ni badignitaire ba territoire ya Uvira. Banyindu ni badignitaire ba territoire de Mwenga. Vile ndio kisi tuko mu Sud Kivu. C'est pas pour rien Mungu aliruhusu territoire de Fizi concentre quatre dialectes mu huit territoire ya province ya Sud Kivu. Mungu alijua nini yenye alikuwa anafanya. Sasa benye nataka kuonya ndugu zangu Wabembe ni hivi, tunaliaka massacre de Makobola, sinjo Babembe banaliaka massacre de Makobola, ole Banyamulenge balifanya massacre Makobola hivi na hivi, ndiyo ni conflit communautaire. Ili inaweza turappeler kitu moja, Massacre pour que ifanyike Makobola. Sie Babembe tulianza kwanza kumassacrer Banyamulenge mu niveau ya Makobola. Ni wakati wa kusema ukweli. Mie niko ambassadeur de la paix na mutaniona wazi na ninaendelea na kazi, sina parti pris, mais ninajua tu kitu moja, tuko nataka kuzimisha moto wenye tuliwasha uzime. Tunataka kuzimisha moto wenye tuliwashaka. Territoire ya Fizi, Babembe banaua Banyamulenge na Banyamulenge banaua Babembe. Sasa les ambassadeurs de la paix tunakuya juu ya kumaliza ile conflit communautaire, batu barudilie jinsi tulivyokuwa zamani kupitia mababu zetu. Zile politique za kudanganyana za kibembe, oh, Banyamulenge abiko Bafizi, sie njo Bafizi. Bandugu yangu Babembe, ninajiadresser kumwe, msidanganyike kwanza na Bafuliru pale. Fizi ni yetu na Banyamulenge na Bayoba, Bajoba pamoja na Babwari. Mujiréunir fasi moya, tutafuta amani Fizi. Musiangaliane na hali ya révolution yenye iko napita. AFC bar M23 MRDP, yani Twirwaneho, itapita. Saba nafika Kinshasa batakuwa na maplateforme. Saba nafika kuli naenda kuwa kitu kimoja, binapita, lakini Fizi itaappartenir tu kumunyamulenge, Mubembe, Mubwari na Muzoba. Mutire attention mubenye muko munaingia mwavyo, isikuwe saa vita vinakuya njo fasi ya kutafuta wengine waprofiter wengine. Nani mwenye alibambia mwingie kuandika sema mutapiga Banyamulenge mubafukuze barudie kwenye batarudie? Nani mwenye aliletaka wale Banyamulenge? Mulikuwaka? Ndugu zangu, haiko wakati ya conflit communautaire hii, haiko wakati ya conflit communautaire. Kesho Babembe mutasimama pale, munaenda Bibokoboko, munauana par exemple, parce que ni habitude na muko munapanga, munaenda muuane Bibokoboko au muuane Kwirumba, Mugaseke, Kumoni, nafasi zingine kwa Banyamulenge. Kesho Banyamulenge nabo Colonel Sematama anashuka anafika Lumanya, atafanyaje? Ile groupe yake mutatoka wengine ba conflit communautaire nabo banauana. Mwe wenye muko na mabunduki mutakimbia mumangazi, munafichama, ba innocents banakia kufa, ni Banyamulenge ni Babembe. Tutoke mu conflit communautaire. Kama AFC bar M23 ilileta révolution, haikuileta juu ya Babembe wala Banyamulenge, inaileta juu ya Bakongomani bote, kubatosha mubutumwa ya utawala mbaya wa Felix Tshisekedi wa kutawaliwa na kabila moja, wengine habana droit na kubagua Baswahili. Kwanza Babembe mpaka saa hii hatuyaona kitu. Ule Tshisekedi mwenu Jelesi Katenda anakufa, walimwacha buchi mu prison centrale Kinshasa. Ninabatumia sauti, ninabambia ataua na Ochi na Mtupeke, anakamata Ochi naye anaua nanko, lakini mpaka saa hii muko muna chanter pour Felix Tshisekedi ni président wenu, haiko wangu mimi Asambwa Hussein. Sasa ninataka amani. Mtu mwenye anataka amani hawezi enda ngambo ya Felix Tshisekedi. Mais Felix Tshisekedi beniko nabambia, kesho kesho hapa Tshisekedi atakamata jeti, anaruka, anakimbia, lakini mweye benye muko munapanda mwa ile Fizi bitakia haribishia ba innocents, ba innocents njo batakia pata maproblèmes mule. Mutoke mu conflit communautaire, bamai mai bazalendo. Si mulisema munajiorganiser juu ya kukamata Bukavu na Kamanyola, kwa Banyamulenge njo kwenye mutaenda anzia révolution yebo nani mapinduzi au kugomboa. Mukuye mupige Bukavu, Goma, njo tuone kama muko banaume, na muende mpaka côté ya Masisi mpaka Bunagana, njo tubapigie mikono. Mutasifiwa mukifanya ile. Mujue nataka kubambia mupange politiki ngali mapema. Niko na bashauri, niko nabambia bandugu yangu Babembe, bitavala mwili. Msidanganyike. Niliona umoja aliandika sema, Asambwa Hussein, ulisemaka AFC bar M23 MRDP yenu itafika Fizi. Yei, safari bado. Safari bado. Safari bado. Bale bamushi benye munajigambia pale ba gouverneur kama bapulusi na banani, dada yabo njo bibi wa Tshisekedi Kinshasa. Tena mu AFC bar M23 coordo wa pili ni wabo Mushi Bertrand Bisimwa. Mimi nakuwaka hapa kuambia watu ukweli. Mnasikia wenzenu kisi wanajua cheza kabumbu, lakini mwenenda jiweka fasi moya, ni kwa Tshisekedi Babembe hamuko, niko tea ya AFC bar M23 Twirwaneho Babembe hamuko. Sa mutakuwa watu gani?
Mutabakia mapopo. Mnajua kama popo ile kataliwa kwa na ndege zote. Bale Banyamulenge wenye muko mnataki. Tshisekedi mwenyewe anajua que les Banyamulenge ni Bakongomani sawasawa na bengine. Alors mwe mungali munajitia kote. Hamujue kama na kesho Tshisekedi atatuma basoda batabadésarmer pale juu ya ile conflit communautaire. Muorganiser politique yenye iko. Benzenu biko banaenda Doha. Na mulisha fata ba facilitateur ba Doha entre RDC na Rwanda. Leo nini yenye inaendelea kati ya nchi ya Doha ya Barabu na Rwanda? Si mwe benye munabisoma sur les réseaux sociaux? Si mukubisoma? Binaendelea nini kule? Mufanye hangaisho na vita venye munajitia mwavi. Kesho vitawaletea magumu ya zaidi. Siasa ndio inapiganaka, hapana bunduki. Bunduki masasi inaishaka, lakini siasa haishake, basi siasa ni akili ya mtu. Shauri yenu. Tshisekedi haiko pamoja na mwe, na musitegemee Tshisekedi muwishi Babembe juu ya serikali ya Tshisekedi. Niliona bamoja walienda jiunga kwa Colonel Semata. Félicitations. Bengine ondoke ingali mapema, ingie ku MRDP, iko wazi. Inabachunga kule. Mwende mujiunge. Hakuna vya conflit communautaire ndio mutoshe ba bupumbavu vile. Hakuna mtu mwenye atatosha mwenzake. Munyamulenge hatatosha Mubembe Fizi, hata M23 AFC pamoja na MRDP ke na nguvu za kushinda Lac Tanganyika. Babembe mutabakia tu mu Fizi. Babwari batakuwa tu mu Fizi. Bazioba batabakia tu mu Fizi. Hata Babembe Tshisekedi auze mavio zote za Risi, apatie naye kutumba na nani, Banyamulenge batabakia Fizi mpaka siku yenye Yesu atakuya, anatubeba sie wote mbinguni. Mkisha jua hii, shabaha gani ya kupigana pigana? Banyamulenge biko na mavillages zabo, Babembe biko na mavillages, kila batu biko na matongo yabo. Munalogwa. Ni nini yenye mtu hawezi kutubu? Mbona zambi mtu anaweza zifanya na anaungama zambi na makosa na Mungu anamsamea? Tunalogwa mbaya mu territoire de Fizi. Tunalogwa mbaya. Na vile muko mnapigania nini? Ni Mubembe, ni Munyamulenge. Muko mnapigania faida ya Mushi. Kisha vita kumalizika, mwenye atakuwa gouverneur Bukavu atakuwa Mushi, hatakuwa Mubembe wala Munyamulenge. Kisha Bamushi tena bataexploiter Minembwe, banaexploiter kule kote Rurambo na kwingine na Makobola na Baraka, banaenda jenga Bukavu. Mwe munabakia munapiganaka, Fizi iko mugiza, hakuna barabara, kushauriwa hamusiki yake, mwe wote akili zinafanana. Les deux aveugles. Shauri yenu. Mimi niko hapa kwa washauri tu na sitaacha.
Ok, merci. Voilà une bonne initiative, voilà une bonne idée. Vraiment, courage, mon frère. C'est ce que nous devons éviter et de dire aussi pour interdire bandugu benye biko banapana maposition. Non, njo bale banachuka kuchai, non. Vraiment, je ne sais pas comment les gens se comportent. Hein? Vraiment, vous les Congolais, vous vous prétendez, je ne sais pas de quelle manière muko munashikamata. Hein? Mtu anasemaka batu fulani biko visible Bukavu. Et Bukavu, c'est une grande partie. Na muna déterminer na, donc ile bugonjwa ya bale batu ilisha baingia mubichwa na mumifupa na mumakoo. Kwenye batu balipita ni, donc, sio kama njo mission ya téléphone, sio kama njo mission ya téléphone kufilmer. Donc vous filmez les choses au moment que tuko mu état yenye iko ya mubaya. Tuko mu état yenye iko ya mubaya. Là, vous donnez seulement les positions pour les ennemis, pour l'ennemi, kwa kuyua vingine vyenye biko vinafanyika. Vous ne savez pas la politique, vous les Congolais. Hatukana njo maana muko bapumbafu mu conditions zote. Mtu anapasha sema tu, normalement bandugu yetu biko Bukavu. On ne sait pas comment ils se banajipositionner et c'est tout. Na gisi walikuya, na gisi waliingia, na gisi walitoka. Vous donnez l'image, croyez que wewe njo uko unapana information.
Bazalendo ko baraia, bani basoda.
Muko mnawazia bazalendo, bazalendo sont des gens bien formés, baisha kuwa na maidées yote. Na ile bitu vyenye muko munafanya mule, havitakuwa vya mzuri parce que itakuwa kuwisha bale batu na kuwisha population yenye iko mule. Amufanye vitu ya mzuri. Vraiment benye biko mu magroupe baache kupana ma image. Donnez l'information qui est claire. Kama uko na information, fata ndugu yako inbox, umpatie ma situation yenye iko.
Mais hapana kutupublier tena maimage kutuambia biko fasi fulani, balitokea fasi fulani na banaikala hivi bana. Non, nous on ne voulait pas ça. Benye biko mu basikie hii message kubambia kama si hatupende kupropager maimage za bazalendo mu entité kwenye biko. Hatutaki, hatutaki. Vous voulez éparpiller les informations mu condition ya kudétecter nani basoda ya kwetu kwenye biko.
Madrone.
Amuyue kama tuko na madrone, amuyue kama nini. Si hatuba comprendre du moins.
Hein? Ndio iko na drone.
Muko munalia babagomboe, muko munalia babagomboe, na kisha kubagomboe nye muko munalia babagomboe, nyie peke muko munapana maposition nye. Est-ce que munayua ile ruse yenye adui alifanya iko na mission gani? Amuyue ile ruse ya adui. Alors nous devons aussi étudier ile ruse yake par rapport na sie na gisi tutagagner. Voilà, tutaki kupana ma image. Et vous continuez à envoyer les images. Muache, muache, muache. Même hiyo ndio muisukumie mwingine magroupe, muache kusumbua watu na maimage na manani zenu.
Kunya ile shaba.
Kama ile masimba yenye mulishaanza kunya mwele mugini njo iko naanza bafanya vile, mutalumilia mule.